Wacha niwaambie kitu moja. Mwaka ikiisha mtapenda Kenya sana. Mtapenda, itakuwa Kenya mzuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo naombea hata mheshimiwa siku ya leo, Jehova Mungu wa Israeli.
Yes, Jesus.
Sio kawaida mfalme kuacha shughuli zake akuje katika huduma mfalme.
Yes, Lord.
Tunamkabidhi mbele zako mfalme, nikimtenganisha kila mipango ya shetani.
Yes, Lord.
Namuombea kibali katika maisha yake Jehova Jireh.
Yes, Jesus.
Hata wale wanafanya kazi pamoja na yeye mfalme.
Yes, Lord.
Haya, anapenda Jesus Winner sana. Karibu. Na kwa sababu anatupenda sana, aliniambia usiku lazima tukuje hapa, nataka tumuombee na hii baraka imiminike mpaka kwa wale wanafanya kazi na wao. Si ni kweli?
Amen.
Hata wakati tukiruka mwaka, ile maujumbe yote Mungu alinipatia, he was the first person kuniuliza Mungu alisemaje. Is it true? Ni nini hajatimia? Ni ile tu ya Hegi.
Bado inaitatumika.
Hii ingine yote imetimia.
Yeah.
Hata Ronino.
Kabisa.
Hata nini?
Asante.
Huyu ndio wa kwanza kuniuliza, Pastor, Mungu alisemaje? Wa pili alikuwa Naomi Shabani, watatu alikuwa Uhuru Kenyatta. Na wameona vile Mungu amefanya. Si ni kweli? Kwa hivyo hata Hegi sitafanyika. Mko sure? Nione mikono juu. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo niko mbele zako mtakatifu wa takatifu.
Yes, Lord.
Nakushukuru kwa sababu ya mheshimiwa na bibi yake na mtoto wake mfalme.
Yes, Jesus.
Najua ako na jamii nyingine akina Emmanuel Jehova Mungu wa Israeli.
Yes, Lord.
Lakini Bwana hawajaweza kufika mahali hapa.
Ndio Bwana.
Ninamuombea mfalme kwa kila jambo ambaye anafanya Jehova.
Yes, Jesus.
Wewe ni Mungu mwema, ni Mungu mwaminifu.
Ndio Bwana.
Umejaa neema na umejaa fadhili na umejaa utukufu.
Thank you, Jesus.
Baba, ninaomba ninapoenda kuwapaka mafuta, Baba uingie ndani ya maisha yake Jehova.
Yes, Lord. Yes, Jesus.
Wacha hii kibali imiminike juu ya maisha yake. Wacha hii kibali imiminike juu ya maisha yake.
Yes, Lord. Yes, Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata nimeamini.
Amen.
Amen. God bless you.
Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, sio? Mwenyezi Mungu akishasema ameshasema. Na wacha Mungu aitwe Mungu. Sasa hivi tuweke mikono pamoja tukimkaribisha Mheshimiwa William Samoei Ruto. Karibu Mheshimiwa.
Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi leo ni siku ya kimaajabu. Mbele ya mimi kufika hapa, Mungu amesema mambo mengi. Kwanza huyu pasta wenu ni mara yangu ya kwanza kumwona leo, lakini nimezungumza na yeye mara kadhaa kwa simu akinitia moyo, Mheshimiwa, simama imara, Mungu yuko na wewe, tumekuombea. Shukuru Mungu kwa sababu leo imetimika, nimekuja hapa kanisani nitoe shukrani zangu kwenu kwa kusimama kwa maombi pamoja na sisi. Jana usiku nilikuwa nimeamua nitakuja kanisani hapa, alafu nikatafuta simu ya pasta wenu nikakosa, nikatafuta simu ya Naomi Shabani nikakosa, nikapiga simu ingine nikapata mtu mwingine Taveta, ndiye akanipatia simu, ndio nikaongea na huyu pasta.
Baba, nakabidhi mheshimiwa mikononi mwako Jehova.
Ndio Baba.
Hii mafuta sio ya kawaida.
Ndio Rabi.
Wacha mfalme ikafanye kazi, apate kibali mbele zako katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Baba. Ndio Yesu. Yes, Lord.
Ninamwombea siku ya leo, mahali umebakia katika ile majaji, kama kuna jaji ako kinyume na hii kesi, Bwana badilisha mawazo yake.
Ndio Baba. Ndio Baba. Yes, Lord. Badilisha Yesu.
Kama kuna sacrifice imetolewa ndio hii kesi kuweza kushindwa, Baba, tumeharibu mipango, tunasema ushinde na kuonekana katika jina la Yesu Kristo.
Shindwe. Yes, Lord. Haribu. Ndio Baba.
Karibu sana.
Asante Pastor.
Asante sana.
Asante.
Asante. Karibu. Karibu hapa.
Asante sana Pastor Mwai wa Kristo.
Kumbe unajua jina?
Jina najua. Mapasta wenzako, Wakristiano wenzangu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asanteni sana.
Ya kwanza nataka kusema ya kwamba niko na furaha kuwa pamoja nanyi siku ya leo, tukiwa tumekuja pamoja na Mheshimiwa Keter vile amesema. Tulikuwa tumeongea na pastor tukasema tutakuja kusoma pamoja nanyi. Ndio tumechelewa kidogo pastor, lakini vile niliwaahidi nikasema lazima nikuje tuombe pamoja nanyi.
Asante sana.
Nikisema hivyo, nataka nichukue pia nafasi hii nikushukuru pastor, nishukuru washirika wote wa kanisa lako, kwa sababu najua ya kwamba mmekuwa mkiniweka kwa maombi yenu, na nataka kusema asante sana.
Asante pia.
Asante kwenu nyinyi nyote. Safari yoyote ambayo mtu anatembea, hakuna safari ambaye ni rahisi, lakini tukiongozwa na Mwenyezi Mungu hakuna lolote ambalo linaweza kutupinga.
Kweli.
Hivyo ndivyo tunaamini, na tunajua ya kwamba tukiweka maombi na tukiweka Mungu wetu mbele yetu, shida zote ambazo tuko nazo tutaweza kuzitatua. Ile mimi naweza tu kuwauliza ni muendelee kutuombea, lakini sio kutuombea sisi tu kama viongozi. Pastor, muendelee kuombea taifa letu la Kenya. Shida zaletwa ni binadamu kukosa njia, binadamu mwenyewe kuacha barabara ya Mwenyezi Mungu. Tukirudi na tuseme ya kwamba kama ndugu na dada, bila kujiuliza kabila, bila kujiuliza dini, bila kujiuliza rangi, tuseme ya kwamba tunataka kuungana pamoja, tushirikiane kama Wakenya, tuongozwe ni Mwenyezi Mungu, tukijua shida zetu mbalimbali, kama ni shida za magonjwa, shida za ukosefu wa kazi, shida za ukosefu wa infrastructure sehemu mbalimbali, na tuseme ya kwamba pamoja tutatatua na tuombe pamoja. Mimi sina shaka ya kwamba tutatimiza. Kwa hivyo mimi nikiwa kwa kanisa siongei siasa. Mimi niko hapa tupate nafasi ya kusali pamoja, tupate nafasi ya kushukuru Mwenyezi Mungu pamoja. Mambo ya siasa tutaziongea huko nje. Yangu ni kuwauliza tuwe na amani, tupendane, tufuate yale Mwenyezi Mungu angependelea tufuatilie kama Wakenya, na sina shaka ya kwamba amani, maendeleo, ufanisi kwa kila mmoja wetu tutayapata. Tafadhali hata mkituombea msisahau wale askari wetu ambao wanapambana na wagaidi kule Somalia. Hata hawa muwaweke kwa maombi yenu kwa sababu ulinzi ambao wanaleta sio wao, ni wetu sisi.
Kabisa.
Si ni kweli? Na hivyo ndivyo nasema pastor, muwaweke pia kwa maombi yenu, na mimi sina shaka tutaweza kuendelea mbele. Mimi sitachoka kuja. Saa nyingine hata nikienda upande yetu najua mimi hii ndio barabara yangu ya kwenda nyumbani. Kwa hivyo nimesikia siku kadhaa umesema unakuanga hapa, so mkiniona mjue ya kwamba hata mimi pia niko pamoja na nyinyi. Kwa hivyo tutakuwa tukija tutembee pamoja, tumshukuru na tumuombe Mwenyezi Mungu pamoja. Nifikishe hapo pastor, niseme kwenu nyinyi nyote nawatakia kila laheri la Krismasi, mwaka mpya 2012 uwe mwaka wa baraka kwa kila Mkenya pahali popote alipo, uwe mwaka wa amani, uwe mwaka wa umoja, uwe mwaka wa ushindi kwetu sisi zote. Mungu awabariki na Mungu awalinde.
Asante sana.
Asanteni sana.
Thank you. Asante. Yesu Kristo, niko mbele zako mtakatifu wa takatifu.
Yes, Lord.
Wewe ndiye Mungu na wewe ndiye baba yetu na hakuna mwingine kama Jehova.
Yes, Jesus.
Tukiruka huu mwaka, Bwana ulisema kuna waheshimiwa wataingia kwa hii kanisa.
Yes, Lord.
Hiyo haikuwa mipango yetu na hatujawahi panga, niwe Mungu ulipanga.
Yes, Jesus.
Ilikuwa mapenzi yako, ni kwa sababu uko na kusudi mzuri juu ya watu wako. Baba, ninakabidhi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta mikononi mwako.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Kuna kesi inaendelea Hegi Jehova.
Yes.
Ninajua malaika wako wa mbinguni wananisikiaga.
Yes, Jesus.
Ninajua Yesu mwana wa Mungu uko na uwezo na uko na nguvu.
Yes.
Tembea mahali Ubadilishe hiyo kesi.
Yes, Lord.
Ninaomba ushindi juu ya maisha yake.
Yes, Jesus.
Hata Mheshimiwa Ruto namuombea.
Yes.
Hata wengine wote nawaombea.
Yes.
Jehova, shuka na uwezo wako.
Oh, yes, Lord.
Washiria nguvu zako juu yao.
In the name of Jesus.
Ninajua wako na kazi mingi Baba umeweka mbele yao.
Yes.
Bwana, kuna kazi wanashughulikia watoto wako.
Yes, Lord.
Ninaomba ushindi wako uonekane.
Yes, Lord.
Hiyo mambo ya heki Jehova, tunaomba ushindi uonekane.
Yes. In the name of Jesus.
Haujawahi niaibisha.
Yes, Lord.
Haujawahi aibisha hii kanisa.
Yes, Father.
Ninajua Mungu hautatuaibisha.
Yes, Jesus.
Hakuna siku umetuaibisha.
Yes.
Hakuna siku umesema jambo ukakosa kutenda.
Yes, Lord.
Tuko na ushuhuda mbele zako Bwana. Na niko na imani Baba yote atakayekaa chini, iwe ni minyororo inatupwa kwake, iwe ni maagano baya, iwe ni maroho machafu, ninaiondoa siku ya leo.
Yes. Yes, Lord. Yes. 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 Ishindwe.
Ninaiondoa siku ya leo.
Ishindwe.
Ninaiondoa siku ya leo.
Ishindwe.
Katika Bwana ninaombea leo.
Jina la Yesu Kristo. Yes.
Naomba mfalme, hii mafuta ambayo nitaweka juu yake, wacha ifanye kazi kuanzia leo.
Yes. Yes.
Wacha ifanye kazi kuanzia leo.
Yes, Lord.
Baba, mbariki siku ya leo.
Yes, Lord.
Ninaomba mfalme wa majeshi, haujawahi tuaibisha.
Yes, Jesus. Yes.
Mahali hapa umeponya.
Yes.
Mahali hapa umetuambia mambo mengi.
Ndiyo Bwana.
Hata wakati wa uchaguzi wa mwingine, hata wakati Baba referendum, Baba, yale yote ilitokea ulituambia mahali hapa.
Yes. Yes. Yes.
Hata hii imefanyika mwaka huu wote.
Yes, Lord.
Baba, umetuambia.
Yes.
Washapokee ushindi.
Yes.
Washapokee ushindi.
Yes.
Mpatie Bwana ushindi.
Yes.
Mpatie ushindi Bwana.
Yes.
Ukimpatia ushindi Jehova, sifa zote na shukrani zitakurudia.
Yes, Jesus. Ndiyo Bwana.
Baba, naombea Katero siku ya leo. Na umbariki katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Yes.
Baba, ni asante kwa sababu ya kuleta hata mheshimiwa.
Yes.
Upendo ambaye wako naye Jehova, uwashikanishe wote Jehova Jireh.
Yes.
Na ushindi wako uonekane.
Ndiyo Bwana. Yes, Jesus.
Usikubali roho ya kuwatenganisha.
Yes.
Washa Baba wabariki na onekanie. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini.
Ndiyo Bwana. Amen.
Amen. Amen. Amen. Thank you very much. God bless you. Thank you. Shika hii. Asante. Kwa hivyo dakika hii ningetaka tuinue mikono yetu juu tukaweza tupige makofi tunapokaribisha waziri wetu Naomi Shabani aweze kukuja hapa. Karibu sana mheshimiwa. Unajua huyu ni Muislamu nusu na Mkristo nusu, ni wa Jesus Winner huyu. Karibu sana mheshimiwa. Msalimie, mpatie microphone akaweza kutusalimia na Mungu atubariki.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Asalamu alaikum. Nafikiria kila mtu amejitayarisha kwenda Christmas, lakini tuliona ni vizuri kuja hapa na wageni, Bwana Deputy Prime Minister Uhuru Kenyatta akiwa na mwenzake Bwana William Ruto. Pia tuko na Bwana William Kabogo, tuko na Bwana Kiema Kilonzo, tuko na Mheshimiwa Charles Keter. Si huyo mnamjua, amekuja hapa several times. Na Bwana Joshua Kutuny, tuko na Mheshimiwa Kipchumo ambaye ni naibu wa waziri, na tuko na wageni wengine ambao tumekuja nao wanapigania viti tofauti tofauti. Na sasa tunataka kumuita Bwana William Samoei Ruto.
Haya. Jameni, Bwana Yesu asifiwe.
God is good and all the time. Naona maneno iko. Haya, tumekuja hapa kama timu ya Jubilee na hatujakuja hapa kwa kubahatisha, hatukupotea njia, tulikuja hapa makusudi. Hatujakuja kumuona Pastor Mwai, ni rafiki yetu. Hatujakuja kuona Jesus Winner Ministry, tumekuja kumtafuta Mungu. Na mimi nataka niwaambie ndugu zetu, sisi wenyewe tuliamua tutapitia hapa kwa sababu tunaamini neno la Mungu linasema Mungu mwenyewe asipolinda mji, walinzi wanakaa usiku kucha bure. Na Mungu asipojenga nyumba, wajenzi wanafanya kazi ya bure. Tunaamini, tunajua Jubilee Coalition hii ni Mungu ataweka msingi na ndiye atatupatia ushindi. Lazima tufuate maneno ya Mathayo 5 na mstari wa 9, tuwaweke Wakenya wote pamoja, tuwe na uchaguzi wa amani, tuunde serikali ya Wakenya wote. Tukasema Jubilee Coalition tunataka ifuate maneno ya Yakobo 2 mstari wa 17 unaosema, nayo imani isiyo na matendo imekufa. Na ndio tukasema slogan ya TNA ni I believe, na ile ya URP ni kusema na kutenda. Tukaunganisha ikasema I believe, kusema na kutenda kulingana na Yakobo 2:17. Na ndivyo tutatoa ahadi na tutatimiza ili tubadilishe Kenya hii iwe ni Kenya ya Wakenya wote kuishi pamoja na kujivunia. Jameni, tumekuja kwenu kuomba baraka yenu na maombi yenu. Mtatupatia? Mtatupatia? Sasa kwa heshima nataka nimuulize ndugu yangu, kwa mapenzi ya Mungu, Rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya, God willing, my friend and brother Uhuru Kenyatta aje hapa aseme. Hebu mnisikize. Na kabla sijampatia kipaza sauti, mimi nimepatiwa jukumu moja ambayo mimi nataka niombe nyinyi mnisaidie. Tulitoa ahadi kwa Mungu kwamba rais atakayefuata Mwai Kibaki atakuwa State House akisema Bwana asifiwe. Na hiyo kazi ni yenu na mimi. Sawa sawa. Tuna imani hiyo ama hatuna? Nani? Wale wanasema tuko na imani, hebu nione kwa mkono. Asanteni sana.
Asante sana ndugu yangu Pastor Mwai, Ni wenzangu, Bwana asifiwe. Mimi nataka kusema ya kwamba niko na shukrani nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa pamoja nanyi asubuhi ya leo, tukiwa kama viongozi tunaelekea uwanja wa Kasarani, na tukasema ya kwamba mbele ya tuende tukatende yale ambaye ni ya binadamu, tuje tupate baraka ya Mwenyezi Mungu na ndio tuongozwe kwa shughuli ambao tuko nazo, na pia ya mambo yote ambayo yatakuwa mbele yetu na mbele ya Wakenya wote. Ningependa kuchukua nafasi hii kwa sababu labda wengine wenu hamkumbuki, lakini najua ndugu yangu Pastor Mwai na wengine wanakumbuka. Juzi juzi tu wakati tulikuwa na shida na ndugu yangu Mheshimiwa Ruto, tulikuja hapa mbele yenu na tukawauliza kama waumini wa Kristo wenzetu, mtuweke mbele ya Mwenyezi Mungu na mpatie maombi yetu, na pia kwa yale ambayo tulikuwa tuna face together with my brother. Ninataka Pastor Mwai, nataka pia kwa congregation yenu niwarudishieni nyote asante, kwa sababu Mungu ametutendea na bado hata mpaka wa sasa anaendelea kututendea. Kwanza tuhakikishe ya kwamba tumepata amani katika taifa letu la Kenya. Ya pili, tuhakikishe ya kwamba tumepata umoja wa jamii zote ambazo zinaishi katika taifa letu la Kenya. Ya tatu, kuhakikisha ya kwamba pamoja kama viongozi sisi hatutagombana kwa sababu ya cheo ya mtu, lakini sisi tutafanya kazi pamoja tukiwa na nia ya kuimarisha maisha ya kila Mkenya tukiwa zaidi ya milioni 40. Siku ya leo tukiwa sasa tunaenda kufanya yale binadamu wanaweza kufanya na kuanzisha safari yetu. Mimi nataka niwaulize waumini wenzetu, kiongozi wa leo na pasta wetu Pastor Mwai, mtuweke mbele ya Mwenyezi Mungu, ukijua ya kwamba mawimbi yatakuwa mengi, lakini kwa uaminifu wa Mwenyezi Mungu safari tutaikamilisha na Kenya tutaifikisha pahali ambapo tunataka kuifikisha. Langu pekee tukiwa hapa, tukiwa sasa tunaelekea sikukuu ya Krismasi, wakati tunasherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ni kuwauliza Wakristo wenzetu, kuwauliza Wakenya wenzetu, tuombee amani taifa letu. Kila mmoja wetu pahali ambapo ataenda nyumbani aambie mwenzake ya kwamba Kenya ya jana sasa tumeiwacha mwaka wa Jubilee. Kenya ya kesho ndio sasa tunataka kuibeba. Kenya ambayo haitakuwa na ukabila, Kenya ambayo haitakuwa na umaskini, Kenya ambayo haitakuwa na magonjwa ambayo inaweza kutibiwa, ambayo inasumbua watu wetu, Kenya ambayo vijana wetu wataweza kupata makazi, wajisimamie na wasimamie familia zao, Kenya ambao wakina mama wetu wataweza kuwa na nafasi ya kuchukua mikopo, kufanya biashara zao ndogo, kujiendelesha. Kenya ambaye kila mmoja wetu ataweza kusema anafurahia na anajivunia.
Kenya ambayo viongozi watakuwa watumishi kama vile Yesu Kristo mwenyewe alitufundisha, badala ya kuwa viongozi wa kutumikiwa. Haya ndio tunawauliza tukienda sasa likizo zetu za Krismasi, tukianza mwaka mpya wa Jubilee, 50 years, let a Jubilee generation deliver a Jubilee promise to the people of the Republic of Kenya. Pastor Mwai, tumetoka mbali na bado tuko na mbali ya kwenda, na kuuliza pamoja na pasta wenzako pamoja na congregation hii yako, muendelee kuombea taifa letu la Kenya, muendelee kuombea viongozi wetu, muendelee kuombea amani na umoja ya wananchi wetu. Ushindi usiwe wa mtu, ushindi uwe wa wananchi milioni 40 wa jamhuri yetu ya Kenya. Kwa hayo machache niseme ya kwamba tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka wa 2013, Mungu afanye mapenzi yake, na vile atafanya sisi tutayaheshimu, na sisi tutarudi hapa hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kusema asante kwa yale ambayo ametendea taifa letu la Kenya. Mungu na wabariki, Mungu na walinde pamoja na jamii zenu. Tuweke Mungu wetu mbele, ushindi ni wa Wakenya. Asanteni sana, Mungu awalinde.
Mungu akubariki pia. Kabisa. Muombe sana, si ni kweli? Akiingia State House awe ameokoka vile mheshimiwa amesema. Ataokoka, atakuwa akishiriki hapo. God bless you. Baba, naombea Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Ndiye Bwana.
Hii mafuta nimempaka Jehova.
Ndiye Yesu.
Wacha ifanye kazi ndani ya maisha yake.
Ndiye Bwana.
Naombea Mheshimiwa Ruto Jehova.
Yes, Jesus.
Baba, nampaka hii mafuta Bwana.
Yes, Lord.
Ninajua wakati Daudi alipakwa mafuta, Baba alipata ushindi Bwana.
Ndiye Bwana. Yes.
Kabisa.
God bless you.
Kabisa. Kabisa.